Majina naitwa Kennedy Rwehumbiza, ni mkuu wa idara ya sera na masuala ya utafiti kwa maana ya Research and Policy Advocacy kutoka Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF. Leo tumekutana na wanachama wetu na wadau mbalimbali kujadili maboresho ya sera za kibajeti, na kama ilivyo desturi mara zote TPSF imekuwa baada ya kukusanya maoni kwa maana ya mapendekezo ya sera za kibajeti, basi waga ina yachakata na kuwaleta pamoja wadau wake na wanachama wake kuweza kukubaliana kwa maana ya kama haya ndio mambo ambayo kama sekta binafsi tunakubaliana kuyapeleka mbele ya serikali kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu ya kufanya biashara lakini uwekezaji. Kwa hiyo leo tumekutana kwa lengo hilo, na hasa katika zoezi hili tunachoangalia ni kwa kuboresha, kimsingi ni kuboresha namna ambavyo tunaandaa mapendekezo yetu. Kwa hiyo lengo kubwa la kwa nini tuko hapa ni kuboresha mapendekezo yetu. Kwa hiyo wadau tunajadili pamoja na wadau wetu na wanachama wetu, tunaangalia mapungufu yaliyowepo kwenye mapendekezo yetu na namna gani ambayo tunaweza tukayaboresha ili tuweze kuwarahisishia wale ambao wanaenda kutusikiliza katika platform mbalimbali ikiwemo Task Force on Tax Reforms chini ya Wizara ya Fedha, lakini katika maeneo yale mengine ama katika zile platform nyingine za kamati ya budget pale bungeni. Kwa hiyo tumefanya hilo na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Ni washukuru wadau wetu ambao wamejitokeza katika sekta zote za uchumi kuweza kutoa michango yao ili kuboresha haya mapendekezo. Lakini jambo lingine la pili ambalo limetukutanisha hapa na tumefanya kwa mafanikio makubwa ni kuweza kuangalia athari ambazo mapendekezo haya yanaweza yakaleta kwa maana ya katika sekta husika, lakini katika sekta zile nyingine za uchumi, kwa sababu mara nyingi tumejifunza kwamba mtu anaweza akaleta pendekezo lake katika sekta husika likawa lina athari chanya katika sekta yake, lakini linaweza likawa lina athari asi katika sekta nyingine. Tumeona ikijitokeza sana. Kwa lengo ya mkutano huu imekuwa ni kuharmonize na kustreamline changamoto kama hizo. Kitu ambacho tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tumeona hoja zikiibuliwa namna gani ishu moja inaweza ikaathiri upande mwingine wa sekta, ishu moja ya kisekta ikawa inaathiri upande wa sekta nyingine za uchumi, kitu ambacho ni muhimu sana kuzingatia wakati unatengeneza sera zetu za kiuchumi. Lakini jambo la mwisho ambalo tulikuwa tunadhani ndio la msingi na ambalo limetukutanisha hapa ni kupata sauti ya pamoja. Unajua inapendeza pale mnapotengeneza mapendekezo yenu kwa ajili ya kuboresha maeneo mbalimbali kwenye sekta zetu za uchumi, sekta za kibiashara na zile za uwekezaji. Kuna haja ya kukubaliana na kuwa na sauti ya pamoja. Kwa hiyo platform hii inatupa fursa ya sisi kama sekta binafsi kukubaliana na kuwa na sauti ya pamoja katika hoja zile ambazo tutaziwasilisha katika hatua mbalimbali huko mbeleni, ikiwemo katika platform ile ya Ministry of Finance, lakini platform pia za bungeni na platform zingine zote ambazo zinachakata hizi hoja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wanachama wetu, lakini pia nimshukuru mdau wetu ambaye amekuwa akituunga mkono na kutupa support kubwa kuweza kukutanisha, kuandaa vikao kama hivi, kuandika na kuchambua masuala ya kiuchumi ili kuweza kuboresha namna ambavyo sekta binafsi inaweza ikashiriki kikamilifu katika uchumi. Mdau wetu mkubwa sana Trademark Africa amekuwa mdau wetu mkubwa katika kutusupport kufanya vikao hivi, lakini katika maeneo mengi ambayo nimeyasema hapo awali. Niseme kwa ufupi, kwa maana ya mafanikio, kila mwaka taasisi ya sekta binafsi imekuwa ikipeleka mapendekezo yasiyopungua 50 kwa ajili ya kuboresha maeneo kadhaa ya uchumi. Hilo linaonyesha nini? Inaonyesha bado kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa ifanywe ili kuweza kuboresha maeneo yetu ama mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji nchini. Idadi tu Ya mapendekezo ambayo yanapelekwa kila mwaka inaonyesha namna gani bado serikali na wadau wanapaswa kuendelea kukutana na kujadili na kuona namna gani ya kuboresha. Lakini lingine ina tafsiri ya kwamba idadi hii ya mapendekezo ina tafsiri pia ya kwamba inawezekana kuna changamoto ama mapungufu kwa namna gani mapendekezo haya yamekuwa yakiandaliwa. Inawezekana kuna taarifa za kutosha ili kumwezesha yule ambaye anatakiwa kufanya maamuzi aweze kufanya maamuzi kiurahisi. Kwa hiyo leo hii tumekutana ili kulirekebisha hilo kama nilivyosema. Lakini kwa maana ya mafanikio kwa asilimia kubwa tumekuwa tukifanikiwa kwenye mapendekezo ambayo hata sisi tunayaamini tumeyatengeneza vizuri na yanaweza kumshawishi mtu kufanya maamuzi. Kwenye yale ambayo tunaona hakuna hoja za msingi, kwa maana kutoka kwa sekta binafsi, kwa maana ya kuboresha kwa kutoa taarifa za msingi, basi pale tunakubali kwamba hatujakuwa tunapata mafanikio makubwa. Lakini mafanikio makubwa yametokana na tumeyapata kwenye yale mapendekezo ambayo kama sekta binafsi tunaona kumekuwa kuna hoja. Na utaangalia kwenye sheria yetu ya fedha mwaka 2023 kuna mambo mengi ambayo sekta binafsi iliwasilisha Wizara ya Fedha na yakafanyiwa kazi na tunaona yakileta tija, ikiwemo hilo ambao wanasema la kuongeza threshold ya VAT kutoka milioni 100 kupeleka milioni 200. Na
Nchi kama ya kwetu kuna changamoto nyingi za kitu tunaita business environment, na wawekezaji kama wawekezaji wanapenda wajue mazingira ya biashara hapa kwetu yakoje. Kwa hiyo tunakuwa na vikao kama hivi, tunaangalia mambo mengi, sio ya kikodi peke yake, na kuna mengine ya kisera ambayo yanaenda mbele kujaribu kuangalia. Tunaangalia business environment, kuna vitu kama kodi mbalimbali ambazo zinaweza kuwa zinasababisha mazingira ya biashara yasiwe mazuri. Kwa hiyo vikao vya namna hiyo kila mwaka kutakuwa na ajenda au sera zinaongelewa mwaka kwa mwaka, na ambazo zinafanyiwa kazi, zingine hazifanyiwi kazi. Lakini tunapokuwa na engagement za mara kwa mara kila mwaka, ni kama tunajaribu kuwakumbusha serikali. Mara nyingi serikali inasikia kunakuwa na malalamiko mara kwa mara, inajaribu kusikiliza na kuweza kufanya maboresho. Ndio maana nasema ni muhimu kuwepo au inakuwa ni muhimu kila mwaka inapotokea kipindi kama hichi kuweza kukumbushia tupo wapi na tunaenda wapi, na kumkumbusha serikali kuweza kujua kwamba wadau wapo na wanasikiliza na wana malalamiko ambayo ni sahihi na waweze kuyafanyia kazi. Na mara nyingi hivyo TPSF kama TPSF inakuwa na nguvu kubwa na matawi mengi, kwa inafika mbali. Kwa hiyo ina maana kwamba wawekezaji wengi watasikia wa ndani na wa nje. Asante. Siwezi kusema ni madhara, yanakuwa mara nyingi wakisha, unajua kabla hawajakubali nao wanapitia kuangalia mapendekezo ambayo yameenda kwao, wanaona kwamba yapi wachukue mwaka huu na wapi asiyachukue. Kwa hiyo huwa tunaamini yale ambayo wameyachukua tumeweza kutengeneza hoja nzuri ambazo zinashawishi kwamba haya ni mapendekezo mazuri na mkiyachukua mtapata, labda kutakuwa mazingira ya biashara yatakuwa mazuri, unaweza kazi nyingi zinaweza zikazaliwa na uchumi unaweza kuongezeka. Kwa mara nyingi wanapochukua nao wanakuwa wanaangalia kwa mwaka hadi mwaka kuona kwamba tunasema implementation, kwamba walivyoyachukua sasa kwa ule mwaka husika, je, yameweza kuzaa matunda kama ilivyotarajiwa? Na kama yanakuwa basi hayajazaa matunda yaliyotarajiwa, mara nyingi wanabadilisha ile sera. Kwa hiyo maana kwamba sio lazima kitakachokubaliwa kitabakia permanent, kitabakia moja kwa moja. Inaweza kufanywa marekebisho tena baadaye kama kikuleta matunda tarajiwa.